Na sisi tunashukuru sana nyie mlioweza kulia, sisi tunafurahi. Sisi tulioshindwa kulia nadhani tunaumia kuliko nyinyi. Na ndugu yangu Mollel, nenda na maneno haya na maombi. Simama na maneno haya na maombi. Mungu hakosea. Na nikuombe ufike hapa Mollel. Sasa hii pete ni ile uliyomvika wako, hii utakaa nayo, kaitunza pete hii. Hii itakuwa ya ushindi.
Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Amani. Jambo moja tu ninasukumwa kusema juu ya amani. Amani, hakuna huduma isiyokuwa na tabia. Kinachoandaliwa ndani yako ni huduma. Utakavyosimama kuwafariji wengine watakaopata shida kama ya kwako, ndicho hicho uende nacho, na Mungu akubariki.
Mwombee kijana huyu atiwe nguvu na Mungu. Kumbuka leo ilikuwa ni siku yake kubwa ya harusi. Mwombee nguvu ya kimbingu. Mtakatifu Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, Mungu katika jina la Yesu ndiwe Mungu wetu. Bwana Yesu, tunashuka tunanyenyekea Bwana. Tunaomba rehema na msamaha hata pale ambapo tumeongea isivyo kupitia msiba huu. Kwani tumesikia Bwana, msiba huu ni kwa utukufu wako. Mtakatifu wa Israeli, Mungu uliye mkuu na Mungu uliye juu sana kupita akili na nia za wanadamu. Tunakuja kwako Bwana, tunakuja kwako Mungu. Tunamleta mtoto wako Amani Mollel. Angalia moyo wake Bwana umeugua sana na kuchoka na kufedheheka. Huzuni ya msiba huu ni kubwa mno moyoni mwake Bwana. Tunakuja kwako Mtakatifu. Mtoto wako anafikiri na kuwaza pete alizoziandaa peleke wapi, nguo alizoziandaa peleke wapi, lakini Mungu kwako kuna majibu, na kusihi umpe majibu ya kimbingu na wala si majibu ya kibinadamu. Ninamuombea Mungu wa neema mtoto wako huyu, mtie nguvu, mtie moyo, muimarishe, msimamishe, asimame kiume, mpe kutafakari msiba huu auone utukufu wako, na wala asione fedheha, asione huzuni na kuachwa na wewe. Mungu, neno lako linasema ijapokuwa wadhikika, lakini bado Mungu uko na sisi. Mungu, japokuwa mtoto wako amehuzunika, naamini uko pamoja naye. Ninakuita juu ya moyo wake, nafsi ya mtoto wako Amani. Mungu, uliondoka ukasema amani yangu na waachieni, na amani niwapayo si kama ulimwengu wapavyo. Naomba amani toshayo moyoni mwa mtoto wako Amani. Mtie nguvu, mfariji, muinue, asikate tamaa. Maneno mabaya yakija juu yake, ndani yake, nje yake, mzingire nyuma na mbele kama ukuta wa boma la shaba. Damu iliyomwagika msalabani, damu ya Kalvari, ninainyunyiza kwenye maisha yake. Ninakataa roho za balaa, mikosi na roho zozote zinazotumwa juu ya Amani na juu ya ukoo na familia hii nyakati za mambo mazuri. Roho chafu toka kwa jina la Yesu. Kila roho zozote zinazotumwa kwa nyakati hizi na miezi hii ya kumaliza mwaka, zinatumwa kwa mitego ya shetani, ninazitangua kwa mamlaka ya jina la Yesu. Naharibu kila mpango wa giza, nguvu za shetani, kazi za shetani na dhambi na mauti, na vuruga mipango yao. Bwana Yesu, asante kwamba umesikia maombi haya. Asante kwamba Amani atakapoinuka mahali hapa kutoka kwenye msiba huu, wewe Mungu umemtia nguvu, umemshika akawe jasiri, umemshika na kumfanya akasimame imara. Atakuwa sasa kama dhahabu. Tunatamka katika jina lako e Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu tuseme amen.
Mikono yako ina upendo, mikono yako ina matumaini, mikono yako ina nguvu ambazo wanadamu hatuna. Sisi tunakuomba neema yako iwafunike Bwana. Tunaituma damu ya Kristo Yesu mwanao ya thamani iliyomwagika msalabani Kalvari, ikawaimarishe, ikawainue tena kwa upya kwa namna ambayo wanadamu hatuwezi kuwainua.
Ukawape majibu ya kimbingu ambayo wanadamu hawatuwezi kuwapa Bwana. Wanapotazama katika familia wanaona mapungufu, wanaona nafasi ambayo hakuna namna ya kibinadamu tunaweza kujaza nafasi hiyo, lakini kwa namna yako ya kimbingu, Mungu wetu mfalme wa amani, Bwana waweza kujaza nafasi hiyo. Bwana unaweza kugeuza huzuni yao ikawa furaha. Unaweza kugeuza kuchoka kwao kukawa ujasiri na nguvu zitokazo huko mbinguni. Usiwaache, usiwapungukie. Damu ya thamani ya Kristo Yesu mwanao ikawazunguke kama ukuta boma la shaba usiku na mchana. Malaika wa faraja, wa matumaini, wa kutia nguvu, wa upendo wawazingire Bwana. Mungu, usiwaache, usiwapungukie. Wainue katika viwango vingine vya imani, wakuone wewe Mungu wetu, wakukiri wewe kama Bwana Mwokozi katika maisha yao. Ukawe kimbilio lao la karibu, ukawe msaada wao, ukawe nguvu yao. Yale ambayo hatuwezi kuwapa wanadamu, Jehova Mungu wetu kawape, kwa utukufu wa jina la Yesu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa mliowekwa kwenye viti, mama yenu na mpendwa wenu hayupo. Jitieni moyo, jitieni nguvu, tuendelee kumtumikia Mungu na tuendelee kumpa Mungu maisha yetu. Yeye awe ni Bwana na Mwokozi wa maisha. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu, katika huzuni hii kubwa tuone utukufu wa Mungu katika kutuficha hichi. Lakini pia tujue Mungu kuficha jambo ni fahari yake. Mungu kuficha jambo ni fahari yake. Kikubwa tunawatia moyo kwamba msihuzunike moyoni mwenu. Yesu alisema, kwa kuwa mnamwamini Mungu, niaminini mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia. Mpendwa kijana wetu ambaye ulikuja kubisha hodi kwetu, tunakutia moyo tena zaidi kwamba wewe ni kijana mzuri, tena kijana mwema, tena kijana mwenye nia njema. Uongo kweli? Kijana muoaji. Siku hizi si mnajua hakuna waoaji eh? Kuna wanani? Wadangaji, sijasema mimi, nimesema nyie. Na tumekuwa na wimbi kubwa la vijana ambao wanapenda kunywa, kulewa na wakiishia kwenye starehe za dunia na kudanganya na mabinti zetu na kutuachia hapo. Lakini tumeiona nia njema ya Amani Moleji. Na katika hiyo nia yako njema Amani, Mungu amekuficha jambo hili. Sisi tukutie moyo. Hata Mtume Paulo alifika mahali akawaambia, ikiwa yupo ambaye ameshindwa kujizuia na aoe. Mtoto wetu Amani, tunakutia moyo. Ukifika mahali useme nimehamua, hatuwezi kusema kwamba wewe umesababisha jambo fulani, haiwezekani hata kidogo. Tunakutia moyo kufanya maamuzi mengine sahihi yatokayo kwa Bwana. Tunapotoka hapa, tunakuombea kwamba Mungu aondoe huzuni iliyojaa moyoni mwako, akupe tumaini tena na akusaidie kwa mapenzi yake, akupe neema ya kuwaza lililo jema zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Basi wapendwa, tunapoondoka hapa, niwachie Zaburi ya 27:8 nasema, nitafuteni uso wangu. Wapendwa, kama alipohubiri baba mkuu wa jimbo, msiba huu umekuwa fumbo kubwa. Wengine wamekuja tu ili waone itakuwaje, lakini Mungu alitamani akuone wewe kwenye msiba huu, akwambie jiandae, mwisho umekaribia. Haleluya, wana wa Mungu. Kwa hiyo kusanyiko hili, kama tukizingatia mahubiri ya baba mkuu wa jimbo, sisi sote tutajua kwamba utukufu wa Mungu kwenye msiba huu ni kukukumbusha wewe ukae karibu zaidi na Mungu. Mipango yako mingi unayoiweka iweke pamoja na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alibariki neno lake, atutie moyo, atutie nguvu, tusonge mbele katika kumtumikia Mungu. Amen. Mtakatifu Mungu mwema, asante kwamba umetufariji kwa neno lako la uzima tuwapo pale katika nyumba ya ibada, na tunapoondoka mahali hapa umetuambia kwamba ni utukufu wako kuficha jambo. Asante kwamba ni wewe pekee uliamua kutuficha hili, na kwa kuwa uliamua, tunaomba neema yako isipunguke kwetu, kwa sababu ni wewe mwenyewe umeamua kuachia na kuliruhusu hili.
Tunawakabidhi watoto wako hawa waliopata huzuni kubwa ya msiba mikononi mwako. Familia ya Mama Agnes Diaz Chao iko hapa na wengine wamekabidhiwa viti hivi, na kusihi kwa huruma zako uwaongoze. Lakini pia na kuomba na kukusihi, mtunze mwanao Amani Moleli, msaidie, muondolee mawazo mabaya na nia mbaya, na wale wafariji wataabishaji watakaomwendea kwa maneno ya kumtaabisha, ninawafunga kwa maneno yao mabaya. Ninatamka kwa mamlaka ya jina la Yesu, Amani akapate faraja na moyo utiwe nguvu kupitia wewe mwenyewe Mungu. Mambo haya ambayo yamefanyika leo, najua ulipima kifua cha mtoto wako Amani, ukamsaidia apite kwenye jaribu hili. Naomba anapoondoka mahali hapa atoke kama vile dhahabu imepita kwenye moto. Na kusihi kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu, familia ile ya kina Moleli, familia ya kina Chao na wote tulioungwa mahali hapa kwenye kuomboleza, tuone utukufu wako kuliko kuona uchungu na ukubwa wa msiba huu. Ni katika jina la Yesu ninaomba na kushukuru.